Everybody, you see, you have to appreciate life. To me, life is a blessing. To me, life is adventurous. Tell me why.
Mtazamaji wa East Africa TV, bado kampeni ya Mamalishe ya Thamani msimu wa tatu inaendelea, na leo tupo wilaya ya Ubungo, maeneo ya Mabibo, viwanja vya mpakani, tupo katika soko la ndizi. Kumbuka kampeni hii ya Mamalishe ya Thamani msimu wa tatu, safari hii tunaifanya tofauti kabisa. Tumeshatembelea wilaya ya Temeke, tumetembelea wilaya ya Kigamboni, tumetembelea wilaya ya Kinondoni na leo tupo wilaya ya Ubungo. Mamalishe katika wilaya hii wanashindana kupika pishi la donut. Tunamtafuta mkali wa pishi la donut na tutaenda kumuongezea thamani. Kumbuka msimu huu mamalishe yule wa thamani ataondoka na kiwanja cha square mita 600 kutoka Mwenda Pole Company Limited. Hiki kiwanja kipo njia panda kuelekea Sadani, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Kama ilivyo kawaida jamani, wadhamini wamesheheni na tunaendelea kusonga mbele. Tumebakiwa na wilaya moja tu ambayo ni wilaya ya Ilala, ila leo tunasema leo tutajua nani ni nani.
Mtazamaji wa East Africa TV, kama ambavyo tumekuwa tukikutangazia kupitia kipindi cha Mamamia cha EastAfricaRadio kwamba leo tutakuwa katika wilaya ya Ubungo. Natamani nipige nao mastori. Tuambie majina yako.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Tatu Papa, natokea wilaya ya Ubungo. Hapa ulipo mimi ndio mwenyeji wako, natoka kata ya Mabibo, mtaa wa Jitegemee.
Kwa hiyo wewe uko nyumbani kabisa hapa.
Niko nyumbani
Shughuli zako za mamalishe umeanza kuzifanya mwaka gani?
muda mrefu,
Kama miaka mingapi hivi Tatu Papa?
inafika hata 20.
Miaka zaidi ya 20. Leo ni pishi la donati, itakuwaje Tatu Papa?
Donati sio kazi sana kupika. Donati linapikwa leo.
Taarifa hizi ulizipata wapi?
Taarifa hizi nilizipata East Africa, walikuwa wanatangaza, na kuna watangazaji wetu wa kata ya Mabibo nayo walipita mitaani kutangaza na kutuachia vipeperushi.
Hebu tuambie matarajio yako ni nini leo wilaya ya Ubungo ambapo mamalishe wanakwenda kushindana kupika pishi la donati, ukirejelea wilaya tatu ambazo tumekwisha tembelea.
Ndio. Kwanza sisi hatunaga show mbovu. Kabisa, hatunaga show mbovu. Sisi huwa hatupangi kwamba mshindi atakuwa nani. Ni wewe namna utakavyojiandaa na namna utakavyokuja. Donati ziko za aina nyingi sana. Kwa hiyo atakayejitofautisha na wengine ndiye atakayekuwa mshindi. Mnaweza mkapika wote donati nzuri, lakini sisi kuna vitu ambavyo tunaviangalia ndio tunatoa mshindi. Kwa hiyo msije baadaye mkalaumu ukasema oh, wamenionea. Hapana. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Lakini mimi ninavyowaona nyinyi wote wote huko ninaowaona ni washindi.
Wow.
Nirudie kama nilivyosema pale Kinondoni. Mimi ninachoamini kwenye maisha hakunaga kushindwa. Siku watakavyokufukia kaburini ndio umeshindwa. Kuna vitu viwili tu ukiwa duniani.
Sawa sawa.
Kuna kushinda na kujifunza. Kwamba utakapoona mwenzio ameshinda, wewe umekosea kidogo, manake unajifunza kwa yule aliyeshinda. Kwa hiyo wewe leo usipoingia kwenye top 5, usiondoke, baki mpaka mwisho ili ujifunze kwa wale walioshinda kuingia top 5. Mwakani atakapoandaliwa mashindano mengine kama haya, unakuwa sio mgeni, unakuwa mwenyeji.
For the ladies, nah, for everybody. You see, you have to appreciate life.
Kwa hiyo hapo ulipo inuka na vifaa vyako ili tuanze zoezi la usaili.
To me, life is a blessing. To me, life is adventurous. Tell me why are you stressing? You better slow down with that Instagram. Put the phone away before you kill my vibe. I'm tryna have some fun. For once, live your life for you and not for the world. Hey, let's drink some liquor and dance tonight.
Bado zoezi la usaili linaendelea na hapa nipo na mamalishe mmoja. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Anastasia Paulo, natokea Goba.
Ehe, kutoka Goba. Haya, niambie kutoka Goba, we habari hizi za kampeni za Mamalishe ya Thamani umezisikia wapi?
Nimesikia kwenye East Africa Radio na East Africa TV, nikawa nafuatilia.
Ehe.
Kwa kweli Nina usingizi, sijalala siku mbili.
Kwa sababu gani sasa hujalala siku mbili?
Nilikuwa na hamu ya kuja kushiriki.
Jamani, watu hawalali, msikilizaji.
Yaani nimewalinda watu wamelala. Mimi naangalia tu ile tangazo lipite, nimaki vizuri, niliangalie vizuri, nijue ni viwanja gani niende nikashiriki.
Ehe.
Kwa kweli nimefurahi, japo bado sijapika, lakini bado sijashinda, lakini
Waliojitokeza ni zaidi ya mamalishe 76. Kama ambavyo tumesema kwamba hatuwezi kuwapa nafasi yote wakapika pishi la donut, lakini tumefanya mchujo, majaji wamepitia mamalishe mmoja baada ya mwingine kulingana na vigezo walivyoviweka. Tumewapata watano ambao watashiriki kwenye kushindana kupika pishi la donati. Na nikishawaita hawa watano, Chief Judge atatuambia kwa nini wamewapitisha hawa watano, vigezo walivyovitumia kuangalia miongoni mwa wale waliojitokeza zaidi ya 76. Na mimi pasina kupoteza wakati, naomba nianze kuwataja. Naanza na huyu, yeye anaitwa Anastasia Paulo.
Pambanaji
Baada ya kumwita Anastasia Paulo, mwingine anayefuata anaitwa Clara Kindolo.
Vigelegele jamani kwa Clara.
familia kupigana nayo, kwanza niwape hongera,
Mwingine kati ya wale watano anaitwa Priska Ngwasi.
hongera mwanamke mtafutaji, hongera mwana
Mama lishe ukiitwa unachangamka, sio unakuja kama vile mgonjwa. Sasa vipi? We zaidi ya 76 umechaguliwa wewe unanyongea nyongea. Haya. Jamani, mwingine anayefuata ni Tatu Papa.
Wacha we oyo.
Ai!
mtafutaji, hongera mwanamke mpambanaji, hodari kinara
Wewe namna hiyo. Ukichaguliwa tayari unakuwa mshindi
anaga masiara kwenye kufanya kazi,
kwenye kufanya kazi. Hongera mwanamke wa kazi.
anaga masiara
Jamani, naomba nimalizie wa mwisho, mnaniruhusu? Namalizia wa mwisho, naye anaitwa Mwajabu Sare. DJ.
kutunza familia kupigana nayo. Hongera mwanamke mchapakazi, hongera mwanamke.
Na wakati huo naomba nikupe nafasi Chief Judge utuambie kwa nini ni hawa watano, kwa vigezo gani ambavyo mmeviangalia miongoni mwa wale zaidi ya 76 waliojitokeza, kwa nini hawa watano wamechaguliwa? Tafadhali.
Kwanza kabisa washiriki mliojitokeza ni wengi zaidi ya 76, lakini waliokuwa wanatakiwa katika shindano hili ni watano tu. Wengi mmekuja na vigezo ambavyo vinatakiwa katika pishi la Donati, lakini hatuwezi kuwachukua wote nyie. Kuna vigezo ambavyo vitamfanya au vinamfanya mtu kuchaguliwa kuwa tano bora. Sema nikivisema hivyo vitu sasa hivi itakuwa kama nimetoa siri, kwa sababu shindano bado linaendelea. Lakini labda niseme tu vitu vichache viwili vitatu. Kuna wengine hawatokei ndani ya wilaya hii ya Ubungo. Mtu katoka Temeke tulikuwa naye, Kigamboni tulikuwa naye, kila tunapokwenda tunakuwa naye. Lakini hawa haturuhusu. Tukisema wilaya ya Ubungo tunataka mamalishe wa wilaya ya Ubungo. Tukisema tunaenda Ilala tunataka mamalishe wanaopatikana katika wilaya ya Ilala. Kwa hivyo tu iko ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili tunaangalia vitu vyao ambavyo wamevileta hapa. Kule Kigamboni kuna mtu alituletea kwenye pishi la karimati, atuletea koho, karoti, pilipili washa, kila yani kitu, vitu vingi mpaka nikashangaa hii karimati au bagia. Kwa hivyo tuliwachagua hapa Wana vigezo vyao.
Mtazamaji wa East Africa TV na wewe unayetusikiliza kupitia EastAfricaRadio, huyo ni Chief Judge. Wewe unayetutazama kwenye TV, walioko nyuma yetu ni mamalishe watano waliopita kwenye mchujo, miongoni mwa wale waliojitokeza. Kumbuka tupo wilaya ya Ubungo na tupo viwanja vya mpakani hapa Mabibo, karibu kabisa na soko la ndizi. Pishi linalopikwa hapa ni donut. Kwa hiyo hawa watano watakwenda kupika pishi la donut na yule mshindi atajiondokea na kiwanja kutoka Mwendapole Company.